Asante kwa sababu ya maji.
Wazazi walio na watoto wanaougua ugonjwa wa selimundu wanasimulia kuwa wanapitia hali ngumu ya maisha, huku wakililia serikali kuingilia kati kuwapa tiba bila malipo pamoja na kuielimisha jamii kuhusu ugonjwa huo ili kuzuia unyanyapaa. Wengi wa wazazi wanaowalea watoto hao wanaougua ugonjwa wa selimundu wanasimulia kuwa wakati mwingine hushindwa kupata dawa za wanao, wakizitaja mila potovu kama zinazochangia kuongezeka kwa unyanyapaa kwa wagonjwa hao. Akizungumza mjini Mumias wakati wa mkutano wa kuelimisha jamii kuhusu ugonjwa huo, Boniface Ngashira, mhisani aliyeandaa hafla hiyo, anasema wagonjwa hao wanapitia changamoto si haba, akitaka serikali kutenga fedha za kuwasaidia.
Sasa hao daktari wakaniambia hizi dawa zenye
Hata nikitakikana nitoe kesho tena nitatoa. Sasa hiyo.
Kila mwisho wa mwezi mgonjwa yote ambaye ako na sickle cell apewe madawa ya bure kwa hizi hospitali zetu, washughulikiwe vilivyo. Manake si vizuri, watoto wengi wanaenda shuleni na wako na changamoto, unapata huko nyumbani malezi si mazuri.
Wangetusaidia na madawa ya watoto hawa wapate zile vile wanameza, kwa sababu mtoto anatakana meze dawa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 1, na hizi madawa tunatoa pesa na hatuna pesa. Kama saizi pengine kama mimi nafanya tu kibarua, pengine nilimie mtu ndio nipate pesa ninunue dawa. Saa zingine watoto wangu wanakaa bila dawa, hawana chenye wanameza, na wanapokaa bila dawa wanapata maumivu sana.
Si tungeomba tu serikali vile wao wanachukulia mambo na kansa ama mambo na HIV wakiipa kipaumbele, tafadhali hii sickle cell waichukulie hivyo hivyo. Wanapitia hao watoto wana shida mingi, wana shida mingi sana.
Ningetoa kwa wenzangu wenye wako na hii ugonjwa sickle cell wasife moyo. Hii ugonjwa ndio mnaweza ishi beyond hiyo 18 years. Sio kama vile watu wanaweza waambia ati hautafikisha 18.
Sickle cell haina tiba, lakini kwa kuimanage tu utapata kwamba mtoto anaweza ishi hata 80 years. Atu give up.